Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni Akili Kubwa, sehemu pekee ambapo huwa tunapata maarifa ya mitazamo tofauti kwa wale ambao wametuzidi uelewa wa jambo fulani au wana mtazamo tofauti. Unaweza kuta sisi tumewazidi uelewa, lakini kwenye hilo jambo wao wana mtazamo tofauti. Na leo hii tunazungumzia swala la kufeli kwa watahiniwa ambao walikuwa ni wanasheria wanatakiwa kupasi kwenda kwenye uwakili. Kama nimekosea pia mtaalamu atanieleza hapa, ndugu yangu Wakili Sabato Ngogo ambaye yeye ni wakili wa kujitegemea ambaye anafanya shughuli zake nchini Tanzania, kwa sababu hawa hawanaga mipaka pia. Watahiniwa 633 wanafaulu watu 26. Tafsiri yake ni nini? Mtihani ulikuwa mgumu ama waliokuwa wanapita kwenye huo mtihani ni vilaza?
Unajua law school kwanza hamna mtihani mmoja. Pale kuna mitihani mingi. Na kuna masomo ambayo tunaita core course na masomo ambayo sio core course. Kwa mfano, kwenye yale masomo ambayo ni core course unafanya mitihani minne. Ukiingia tu law school, ukishaanza ukakaa pale labda miezi almost kama miezi miwili mitatu, kuna mtihani unaitwa ICA, ni Individual Continuous Assessment. Ukishamaliza huo, kuna mtihani unaitwa WPE, ni Written Practical Exam. Kwa mfano huo mtihani wa WPE ni mtihani ambao unafanyika kwa masaa 7. Masaa 7 kwa maana gani? Mkisha asubuhi ile mnavyoenda kwenye mtihani, mnapewa maswali
yanahusiana na mlichokisomea darasani au
yanayohusiana na mlichokisomea darasani. Unakuwa umeruhusiwa, unaingia na kila kitu. Unaingia na daftari lako, unaingia na vitabu vyovyote vile unavyotaka, hata ukibeba lori zima.
Ile black law, ile kitabu likubwa unaruhusiwa nalo
kabisa, lote, hata mula au sakaa, zote unaruhusiwa. Yaani nondo zako zote unazozijua unaruhusiwa kuingia nazo. Sasa kwa masaa 3 ya kwanza hamwandiki chochote. Unasoma maswali, unaelewa, unarifaa kwenye nondo zako. Ukishamaliza mnapewa 1 hour, yani lisali moja kwenda kula
kabla hujaanza kujibu chochote.
Kabla hujaanza kujibu chochote. Basi baada ya lisaa mnarudi kwenye chumba cha mtihani sasa. Mnapewa sasa karatasi za kuandika majibu. Kwa hiyo mnaandika majibu pale, unamaliza, mnakusanya, mnampa mwalimu. Na kwenye hii mitihani yote hatuandiki majina. Tunaandika tu namba yako ya usajili basi.
Lengo ni nini?
Lengo ni la kutokuandika majina ni ili labda mtu asije akapata favor kwamba huyu ni fulani tunamfahamu au ni mtoto wa fulani anafahamika, basi tumpe favor fulani. Huo ni mtihani wa pili huo. Baada ya hapo unafanya final. Na hiyo final unaifanya wakati gani? Ukishatoka kwenye WPE sasa,
ambacho kirefu chake ni nini?
Ni Written Practical Exam.
Mtihani wa kuandika.
Mtihani wa kuandika kwa vitendo, kwa sababu pale utaruhusiwa, unapewa maswali, unaruhusiwa kusoma chochote, ila tu simu na gadgets ambazo zinaweza kuaccess internet haziruhusiwi, kwa maana unaweza ukapiga simu nje na nini na nini, kwa hiyo hairuhusiwi. Yale masomo ambayo sio core course yenyewe hana mlolongo wa ICA na WPE, yenyewe yana mtihani mmoja tu wa final. Kwa hiyo ukishafanya WPE mnaenda kufanya internship au mafunzo kwa vitendo tena practical sasa, either mahakamani, kwenye ofisi ya wakili, ofisi za wakili wa serikali, yani kwenye ofisi zote zile ambazo zinahusiana na mambo ya sheria. Inaweza kama mahakamani, tume, kila kitu. Mkishamaliza unaandika ripoti yako, unarudi unafanya sasa mitihani ya final. Ile mitihani ya final unavyoifanya, ukimaliza kuna mtihani wa oral wa kuongea.
Sasa ule wa kuongea ni panel inakaa
Kama mahakama.
Kama watu ambao wanajua practice. Kwa hiyo sio lazima wawe walimu wa pale. Kwa hiyo wanaitwa majaji, wanaitwa mahakimu, wanaitwa mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, wanakaa kwenye paneli. Na sio paneli moja, zinakuwa paneli tofauti tofauti. Kwa hiyo wanafunzi wanagawanywa kwenye makundi. Kwa hiyo kundi hili litaingia paneli hii, kundi hili litaingia paneli hii. Kwa hiyo kule unafika wanakuuliza tu chochote, unajibu, ukishamaliza sasa hapo umemaliza mitihani yako. Kwa hiyo kwa law school si kwamba mtu anafanya mtihani mmoja tu, ni mitihani mingi mingi. Lakini kwa nini watu wanafeli? Watu wanafeli kwa sababu unapotoka chuo unakuwa umefundishwa theory. Unapofika law school unafundishwa practical aspect ya sheria, kwamba sheria kwa vitendo ndio wanachokifundisha law school. Mi mwenyewe nimepita law school na nikiri kabisa, kuna vitu nilivyofika law school nilikuwa mgeni,
Ndio kwanza unavikuta.
Ndo kwanza navikuta, kwa sababu huku chuoni hatukuwahi kufundishwa. Sasa kwa sababu inafundishwa practical, lazima pia hata akili yako unapokuwa unajibu mtihani ifikirie kipractical. Kwa mfano mimi naweza nikakupa scenario moja. Mtihani wa law school unaweza ukawa hivi bana, mwandishi msomi hapa Korumba anauza gari, anauza gari yake yenye usajili namba T 816 EEA, anataka amuuzie Sabato. Sasa Sabato amekufuata kama wakili, umshauri kabla hajanunua hiyo gari, ni nini mkataba wake ukaeje ili awe kwenye sehemu salama na ni vitu gani aviangalie. Sasa kwa theory, mimi ambaye nimetoka sasa na theory, nitaanza kuwaza ingredient za mkataba, kwamba mkataba ambao unatambulika kihalali unatakiwa uweje. Nitasema lazima uwe na free consent, lazima uwe na offer, lazima uwe na acceptance, lazima kuwe na consideration.
Kwa Kiswahili sasa hivi mtazamaji aelewe.
Sasa kwa hii ina maana kwamba mkataba ili uwe halali, hiyo na kuongelea kwa nadharia sasa.
Kwa lugha ya kisheria.
Yeah, kwamba lazima kwanza wale watu wawe wameridhia wenyewe. Lazima ofa ya kuuza itolewe, kwamba bana nauza shilingi ngapi? Ni shilingi hii. Na mimi nikubali, ndio tunaita acceptance, kwamba nikubali ile kitu. Alafu baada ya hapo kuwepo na consideration. Consideration ni ile bei au thamani ya mkataba inalipwaje. Unaona? Usije ukawa unapewa mkataba ukaue mtu, hapana, hiyo haifai. Sasa hiyo kwa mtu aliyetoka chuo atafikiria vitu kama hivyo, na kwamba labda hakulazimishwa, hakushikiwa kitu, labda alazimishwa kununua hiyo gari.
Ilikuwa ni hiari yake.
Ndivyo vitu ambavyo mwanafunzi atafikiria. Lakini kivitendo sasa, akili ya kivitendo, lazima law school inatarajia sasa kwamba kwa sababu wewe ni wakili sasa ufikirie kiwakili wakili, ufikirie kama wewe ni hakimu sasa. Unaona? Ufikirie kwa mtu yoyote yule ambaye atafanya sheria sasa kwa vitendo. Uangalie kwamba je, hii gari kabla, hayo ndo maneno sasa unatakiwa ujibu. Hii gari kabla sijainunua lazima nifanye due diligence ambayo ni upembuzi yakinifu. Kwamba lazima nitaangalia kwanza nipate kujua kwamba je, huyu mtu ni mmiliki halali wa hilo gari? Najuaje? Lazima niende TRA nifanye search TRA nijiridhishe gari inadaiwa, unaona, ina deni, imewekwa mkopo sehemu fulani? Hapana. Baada ya hapo lazima nimlete fundi aangalie mechanical defect, labda kama gari ina shida ya sensor, Gari ina shida ya kuzima labda, inakula mafuta sana, yani vitu vyote hivyo. Sasa hivyo vitu ukiviangalia ndo uhalisia.
Ambavyo sasa vingi hamfundishwi chuoni.
Sasa vingi hufundishwi chuoni bana kwamba unapotengeneza mkataba, hebu angalia kama ni wa gari, angalia gari hii, nenda TRA, fanya hivi, fanya hivi. Lakini unafundishwa kwa nadharia kwamba mkataba halali uwe na vitu gani na structure hivi.
Sasa mwisho wa siku anapofeli mtu, kabla tujaja kwenye swali jingine, watu wengi tumeanzia kwenye law school hapa waelewi hadi huyu mtu anafika law school anakuwa na level gani na anapita kwenye vyuo gani. Tumalizie hili, alaumiwe nani sasa? Mwalimu ambaye yuko chuoni hajamfundisha huyu mtu kwamba ukienda inatakiwa iwe hivi, ama mwanafunzi mwenyewe kwamba hakutakiwa kulishwa kila kitu, itakiwa akipewa tu mwanga aongeze maarifa yake binafsi?
Mimi nadhani ni kwa wanafunzi wenyewe tu. Vyuo vina lawama yake, lakini sio kwa kiasi hicho. Nitakueleza kwa nini. Tuanze na mwanafunzi. Mwanafunzi tunasema mwalimu anakupa 30%, wewe unatafuta 70%. Ukishafika kule inabidi ucheze ngoma wanayoitaka wao au wanayokuelekeza, kwa sababu ndicho unachokuja kukutana nacho field. Na ukija kukutana field huku ukaambiwa hii ndo hati ya madai, hii ndo hati ya mashtaka, unaiona kwa vitendo. Law school wanakuletea hati ya mashtaka, wanakuambia uijibie, utafaili kesi wapi, utafanya nini, au wanakwambia wewe jifanye ni hakimu. Hii ndo hati ya mashtaka na ushahidi ni huu. Wanakuandikia kabisa ushahidi, utoe maamuzi, kwa maana kwamba utajifunza kuandika sasa hukumu practically. Lakini pia na wenyewe wanategemea ujiongeze sasa. Je, hii hati ya mashtaka ilikuwa iko sahihi? Ina makosa gani? Unaona, ambayo yanaweza kafanya mtu akaachiwa wazi. Unaona?
Turudi nyuma ambapo labda ingekuwa ndo swali la awali. Kabla mtu hajafika law school au anafanya mtihani kwenye law school kwa ajili ya kuwa wakili, anakuwa amepita level gani na kwenye vyuo gani hadi kupata sifa ya kufanya mtihani wa uwakili na kuwa wakili?
Kabla ya kwenda law school, qualification au sifa ya mtu kwenda law school lazima kwanza awe amepata degree ya sheria kwenye chuo kikuu chochote kinachotambulika. Kwa hiyo unaweza ukasoma degree yako ya sheria nje, hapa hapa nchini, lakini so long as kwamba hicho chuo kinatambulika, unaruhusiwa kwenda law school.
Na kama ndivyo, tafsiri yake ni nini? Matokeo haya yanayopatikana kwenye hivi vyuo ni kama hayaaminiki, kwa sababu huyu mtu tayari kashafaulu labda vizuri, pia nacho ndio kigezo pia cha kwenda law school. Kwa nini law school tena inampa mtihani mwingine?
Law school inampa mtihani kwa sababu inakupima kwenye nyanja ya vitendo sasa, kwamba umeshapata nadharia huku nje, vitendo unaweza. Kwa mfano hata nyie journalist, waandishi wa habari, kuna wengi wametoka vyuoni, lakini kwenye field sio wote wanafanya vizuri. Unaona? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunasema nadharia ni tofauti na vitendo. Kuna mtu mwingine akiwa anafanya vitu anapata experience kubwa sana na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kwa vitendo kuliko kujibu kwa nadharia. Na ndio maana utakuta kuna mafundi wengine hawajasomea lakini mechanics. Kwa hiyo huku anaweza kama ametoka na matokeo yake vizuri, akaonyesha kwamba amefaulu vizuri, lakini sasa tunapokuja kwenye vitendo utofauti lazima utakuwepo. Na hata tukitoka law school pia, unapokuja sasa kwenye field kabisa ya uwakili, na penyewe kuna utofauti.
Kwa lengo hasa la ule mtihani, kwa sababu watu wanaamini katika vyuo vyote practical zinakuwaga zipo, kwenda field kabla hujamaliza shule au chuo zinakuwaga zipo, hata kwenu ipo. Kwa nini bado tuna haja ya kwenda law school? Yaani sababu kubwa ilionekana nini ambayo ilipelekea tofauti labda na kada zingine ukiacha Watu wa mahesabu wao pia wana bodi ya mahesabu ambayo inawaidhinisha, iliyopelekea labda nyinyi kwenu ikaonekana kuna wajibu huu, ilionekana kuna vilaza wengi au watu wasiokuwa na uwezo wengi ambao wanaingia kuperform, lengo lilikuwa ni kuwapunguza au ni nini?
Mimi nadhani nia ilikuwa ni nzuri, kwamba tuna vyuo vingi, tunataka tutengeneze wanasheria wenye weledi Tanzania. Sasa nadhani
Sasa alaumiwe nani? Kwa sababu hii mitihani kwa kiasi kikubwa haina utofauti sana na kinachofundishwa chuoni na kwenye vyuo. Kuna utaratibu huo wa wanafunzi kwenda field kuandika research na vitu kama hivyo, wanafeli wengi. Tafsiri yake vyuo havifanyi kazi sawasawa, ama wanafunzi wenyewe ndo hawafanyi sawasawa.
Wanafunzi kwanza kwenye dhana ya kujituma na kutaka kujua field kuna fanyikaje, yaani wajitume, wajue kwenye vitendo ni vitu gani vinatakiwa, wawe na nadharia lakini waongeze nguvu pia kwenye vitendo. Vyuoni kunaweza kukawa na lawama kidogo, kwa sababu waadhiri wengi walioko vyuoni unakuta sio watu ambao wana practice au wanafanya sheria kwa vitendo,
Yaani sio wa mawakili pase.
Yeah. Sasa unakuta labda sio wakili wa kujitegemea, unakuta sio labda hakimu, unakuta sio mtu yoyote ambaye anafanya shughuli ya sheria kwa vitendo.
Haizi kumfundisha mwanafunzi.
Yeah. Kwa kuna vitu vingine kwenye ground unakuta hawaelewi. Na mfano mdogo tu, mtu anapita chuo, anakuja kwenye vitendo, anakuwa mzuri, na muda mwingine tunakutana na walimu wetu kwenye kesi na ninashinda. Unaona, sio kwamba mwalimu hajui, lakini practice ikoje? Umemaster vipi practice? Ni kama nyie tu waandishi wa habari, mnafundishwa uandishi wa habari vyuoni, lakini ambao wamefanikiwa kwenye uandishi kama wewe hapa, ukimfundisha mtu atakuwa mzuri zaidi kuliko kufundishwa kwa nadharia tu alafu akaondoka. Kwa hiyo tatizo ndo liko hapo, kuna vyuo kidogo na walimu kidogo.
Kwa hiyo
Kwa mfano kwa law school, mnapokuwa mnafundishwa kwa segment mbalimbali, mnafundishwa jinsi ya kuapia mahakamani na vitu vingine vinavyohusiana na sheria, na wanaokuja kufundisha pale kuna mawakili, kuna majaji, unaona, kuna mahakimu pia wanakuja pale ambao wako field.
ambao wako field.
Kwa hiyo ile kitu wanamfundisha mtu kwa vitendo tofauti na ambavyo unakuta yuko chuoni. Kwa mfano kama mimi, mfano mimi kipindi niko law school, nimefundishwa na Jaji Chipeta marehemu, nimefundishwa na Jaji Utamwa, nimefundishwa na Jaji Makaramba, nimefundishwa na Jaji Fauzi. Wote hawa ni watu ambao wako kwenye practice. Nimefundishwa na wakili Sungusia wa haki za binadamu, na tulikuwa tunafundishwa somo la haki za binadamu. Wakili marehemu wanaitwa nani yule, Kimkunga nitakumbia, wakili Tenga, wakina wakili Chua, wote hao ni watu ambao wako kwenye practice. Lakini pia hata sasa hivi Madam Asina ambaye alikuwa tume ya ukurugenzi ya uchaguzi, ambaye ni jaji sasa hivi, alikuwa mwalimu, speaker wa bunge sasa hivi Tulia, na yeye ametufundisha. Lakini ukiangalia ufundishaji wa mtu ambaye yuko kwenye practice na mtu ambaye hajawahi kuwa kwenye practice, kuna utofauti, na tofauti mkubwa kabisa. Kwa hiyo shida ndo unakuta iko hapo.
Serikali inataka iunde tume, kama sio imeshaunda tume kuhusiana na matokeo haya. Inahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa. Unahisi kuna usahihi katika maamuzi hayo ama ni kawaida kutokana na nature ya wanafunzi waliopo hivi sasa Mfumo wa kuwadahiri na namna ya kupita kwenye huo mchujo, lakini pia huenda mwaka huu ndo imefahamika zaidi ni mtihani mgumu ambao labda hata zamani watu walikuwa wanafeli, tulikuwa hatufahamu tu, hakuna haja ya kufanya hivyo.
Law school wanafunzi kufeli haijaanza leo. Yaani haijaanza leo. Na kwa sababu tu ya utandawazi sasa hivi labda ndo watu wanaipigia kelele, lakini haijaanza leo. Lakini pia na sisi tufanye ulinganifu na nchi zingine. Nchi kwa mfano kama Ghana, baada ya hii issue ya law school kuibuka sana, nilijaribu kusoma soma Ghana. Ghana unakuta wanafunzi wako 2000 wanafaulu 26 au wanafaulu 50. Kwa hiyo unaangalia kwamba kunapokuwa na vitendo na mafunzo kwa vitendo, lazima idadi kubwa ya watu wanaweza wasifaulu kwa vitendo. Lakini kwa nadharia unaweza ukawa na watu wengi ambao wanafaulu. Issue ya kuunda tume, sijajua kwa nini nchi yetu, unajua kila jambo likitokea linaundiwa tume. Inaundiwa tume.
Au ni sehemu ya watu kupata posho.
Hiyo naomba labda nisijibu sana kwa sababu sijajua kama hao wenye tume wanalipwa au hawalipwi.
Na unaweza kukuta anayeunda tume alishawahi kufundisha.
Na yeye anayeunda tume ni waziri wetu Ndumbaro, alishakuwa wakili. Na yeye alipita kwenye mikono ya bar exam, sio law school.
Senior kwako. Anajua kabisa ugumu wa hiyo, kwa hiyo
Anajua na yeye. Kwa hiyo tume, labda mimi ambacho nitakishauri tume ambayo imeshaundwa, ifanye ulinganifu wa mtu ambaye yuko kwenye practice na mtu ambaye hayuko kwenye practice. Itaona utofauti. Lakini pia itakapokuwa inachukua maoni, ichukue maoni kwa watu ambao wako kwenye practice. Iulize mahakama, iende kwenye maofisi ya mawakili wa serikali, mawakili binafsi. Je, wanafunzi wanaokuja field wana uwezo? Kuna utofauti gani wa mwanafunzi ambaye yuko chuoni labda mwaka wa 3 au wa 4 kwa vyuo vingine na mwanafunzi ambaye yuko law school? Kuna utofauti gani? Watakwambia kwamba kwa mwanafunzi ambaye yuko law school na mwanafunzi ambaye yuko chuo kuna utofauti tena mkubwa. Mimi mwenyewe ni shahidi. Nilivyotoka chuo na nilivyotoka law school ilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo waende wakafanye uchunguzi kwenye hiyo engo. Yeah. Na wala mimi sioni law school haina cha kulaumiwa.
hakuna haja ya kuundiwa tume.
Hakuna haja ya kuunda tume kuichunguza law school.
Wakati serikali inaunda tume, tumezoea kwenye matokeo labda kidato cha 4, cha 6 au vyuo huko, huwa kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wamelalamika kwamba hawajatendewa haki labda kwenye matokeo ya mtihani ambao wameufanya. Nyinyi labda mpo ndani ya field ya sheria na uwakili huku, labda nyinyi mnasikia au mnafahamu hicho ambacho sisi huku nje tunaona tu ni vyombo vya habari labda vimeandika na mitandao ya kijamii imekuwa gumzo na nini hivyo. Hakukuwa na kitu ambacho kinatuashiria kulikuwa kuna lazima wa kuunda tume kwa sisi ambao tunaona kwa nje. Nyinyi mliopo ndani huku, labda hicho kilio mnahisi kimepazwa na wenzenu ambao walikuwa wanahitaji kuvuka huo mstari wa kuingia kwenye uwakili ndani kwa ndani huku ikafika hadi wizarani na serikali ikaamua kufanya maamuzi, ama ni nini?
Kuna mambo mawili hapo. Moja, inaweza ikawa ni wanafunzi hao hao labda walikuwa na expectation kubwa sana kwamba matokeo yanatoka, naenda zangu naapishwa, nachukua muhuri, naenda mtaani. Pili, inaweza ikawa ni mtu tu na ikachanganywa na siasa. Watu wameshtuka tu kwamba 600 inakuwaje wanafaulu 26.
Tujiridhishe.
Tujiridhishe. Lakini mimi nachotaka kuambia, wafanye sampling. Wachukue mtihani wa mwanafunzi anayelalamika, waende naye law school, au watafute Mtu ambaye anafanya practice. Swali lilikuwa ni hivi, mwanafunzi alichojibu ni hiki. Waone kama kweli je, mwanafunzi alionewa?
Tena ikiwezekana waende live. Tanzania tuone, yani waende live.
Kabisa. Waende live kwamba bana, sisi tuliuliza swali hili, majibu yake yalikuwa ni haya. Hata kama ungekuwa ni mwalimu ungempa ngapi?
Wakifanya hivyo naamini hata kodi zetu ambazo zinatumiwa na hiyo tume zitakuwa zimeenda kihalali.
Atakuwa imeenda kihalali kabisa. Umeelewa?
Sawa. Kuna watu wengine labda wana hili jambo wanaliona ni kubwa sana, wakijiuliza sawa, wanafunzi 3,000 na 633 ni 26 tu wamefaulu. Ina maana hao wengine wanakosa kazi, wanakosa ajira. Labda tueleze wana uwezo wa kufanya kitu gani tofauti na kuwa mawakili?
Alafu hiyo ni engo nzuri, swali zuri sana. Mtu aliyesoma sheria sio lazima awe wakili, sio lazima awe hakimu, na sio lazima awe wakili wa serikali. Kuna kazi nyingi sana za kisheria kwenye kila engo. Dunia au jamii au nchi yetu ilishaikaa ikafikiria kwamba kila benki ina kitengo cha sheria ambao lazima wanakuwa na wanasheria kule ndani.
Ambao sifa zake ni umemaliza tu chuo kikuu na vyeti.
Unaweza kuwa umemaliza chuo kikuu na vyeti, itategemeana sana benki inaajiri vipi.
Au hata certificate, mradi tu una cheti cha sheria.
Itategemeana qualification za hiyo inahitaji.
Ambayo je, haihitaji huo mtihani wa law school umefaulu.
Ya, inaweza ikawa isihitaji. Kuna TRA. Unaona? Tofauti na kuwa legal officer wa TRA, lakini hata ma custom officers wa TRA wanahitaji tu degree ya sheria. Kuna kila sehemu, kila department ya serikali unayoiona, wizarani, kwenye halmashauri zote hizo kuna kitengo cha sheria.
Ambacho hakihitaji huo mtihani wa law school.
Kwa sasa hivi wengi wanahitaji, lakini mwanzoni
Ili ufanye kazi zote za wanasheria na uwakili.
Yeah. Kwa sasa hivi wanahitaji, lakini mwanzoni walikuwa hawahitaji. Lakini pia nikwambie, kwa hawa 3,000 unaowasikia, sio wanafunzi tu ambaye hajawahi kufanya kazi. Hapana. Kuna watu wametoka makazini wamekuja kufanya law school ili wapate qualification ya kuwa kwamba umepita law school.
Hebu tufafanulie hapa kidogo. Kuna mtu mwingine anashindwa kutofautisha kati ya mwanasheria na wakili. Tofauti yao ni nini?
Mwanasheria ni mtu yoyote yule mwenye degree ya kwanza ya sheria. Huyo ni mwanasheria.
Hahitaji law school.
Hahitaji law school. Wakili ni mtu mwenye degree ya sheria, amepita kwenye shule kuu ya sheria ambayo ni law school, akafaulu na akaapishwa na jaji mkuu. Sio jaji tu, jaji mkuu wa nchi ndo anayeapisha mawakili. Kwa hiyo ndo tofauti kati ya mwanasheria na wakili.
Okay. Na maswali mawili ya mwisho, la kwanza likiwa ni kwamba katika hawa ambao hawajafanikiwa kupita kwenye hii idadi ya 630 na kitu hapa, wamebakia 620 na kitu, wana nafasi ya kurudia huo mtihani au basi hawana sifa tena za kuwa mawakili kwa sababu wameshashindwa?
Hapana, mimi ni washauri wana nafasi ya kurudia, wajikusanye, wasome, wajiatachi hata sehemu, wafanye sheria kwa vitendo wakiwa sehemu yoyote ile ambayo inafanya mambo ya sheria, warudi wafanye, watafaulu. Sio wa kwanza kufeli, sio wa kwanza kupata sub law school. Kwa watu walipata law school sub, wakarudi, wakajikusanya, wakafaulu na wanaendelea kufanya vizuri mtaani. Kwa hiyo niwatie moyo tu kwamba sio mwisho. Sasa kwenye kufeli unajua kuna mambo mawili. Kuna ambao wamepata sub na kuna ambao wamedisco. Ambao wamedisco sijajua utaratibu ukoje, lakini
Ambapo kudisco ni kifupi cha discontinue, kwamba wewe huna sifa kabisa za kuendelea na huu mchuano wa kuingia kwenye uwakili. Wao huwa utaratibu wao ukoje?
Wale ukidisco ina maana unatakiwa urudie kila kitu.
Uanze upya.
Uanze upya. Kwa hiyo hutapata chance ya kwenda. Alafu pia labda kwa jambo lingine ningependa kufafanua pia. Unajua hata unapokuwa wakili wa kujitegemea, sio lazima kwamba utakuwa wakili wa kuendesha mashtaka, kutetea watu. Hapana.
Kuna kazi nyingi sana za kiwanasheria za kufanya. Kuna watu ni mawakili ila hata mlango wa mahakama hawajawahi kukanyaga, na wanafanya vizuri na maisha yao yanaendelea. Inategemeana wewe umeamua kuchukua chaneli ipi ya uwakili.
Nikushukuru sana ndugu yangu Wakili Sabato Ngogo ambaye ni wakili wa kujitegemea. Ofisi zake ziko hapa jijini Arusha na hapa tulikopo ofisini kwake maeneo ya Mianzini, akiwa anasubiria kuwahudumia Watanzania ambao wanahitaji huduma za kisheria. Tumepata elimu pana sana kuhusiana na hili swala la mtihani wa kuwapima wanasheria kwenda kwenye hatua nyingine ya uwakili. Yaani zote ni sheria, wote ni wanasheria, lakini uwakili wanasema ni zaidi ya wanasheria kwa sababu una practice mahakamani na sehemu nyingine ambazo mwanasheria huenda asifike akabakia kuwa mshauri au kufanya wajibu wake mwingine. Mimi ni mwandishi msomi, nafanana kidogo na mawakili wasomi kwenye utambulisho tu. Naitwa Korumba na Skole Babas, msomi ambaye sijapitia law school. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.